Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy.
Sallallahu alayhi, sallallahu alayhi,
Fawqa sawti an-nabiy.
sallallahu alayhi,
Wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Wa azka salawati llahi wa taslimatihi zakiyat almubarakat ala rasulina Muhammad.
sallallahu alayhi wasallam.
Thumma amma ba'du, uhayyi jam'akum alkarim an salamu llahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani Mtume Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala amesema ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu. Ametumia uslubu tarbia. Uslubu tarbia ni njia inayotumika katika kuzungumza na watu. Kwa mfano, mtu anapotaka kumwambia mkewe jambo fulani,
Tayyib,
humwambia mke wangu, halkadhalika mke kwa mume, mume wangu kuna jambo. Hii njia inaitwa uslubu tarbia. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamin, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabi,
sallallahu alayhi.
msizinyanyue au msizungumze mazungumzo yenu sauti yake ikawa juu ya levo ya sauti ya Mtume Muhammad. Watu watashangaa kwamba kuna mahusiano gani kati ya kunyanyua sauti juu ya sauti ya Mtume Muhammad wakati Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi amekwisha fariki. Hili ni kutokana na ile kanuni, msingi wake ni maneno ya mwenyewe Mtume Muhammad aliposema kwamba mwanadamu heshima yake inatakiwa ichungwe akiwa yuhai au amefariki. Kuuvunja mfupa wa maiti ni sawasawa na kuuvunja mfupa wake akiwa katika hali ya uhai. Hivyo heshima yake Mtume Muhammad inatakiwa ichungwe katika kipindi cha uhai wake ambacho kimepita, na inatakiwa iwe endelevu baada ya uhai wake. Wachungaji ni wakina nani wa heshima hiyo? Ni sisi wapenzi wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na kuchunga heshima ya Mtume katika kipindi cha umauti baada ya kifo chake, hii hali walionyesha masahaba zake baada ya Mtume kufariki, walikuwa wanajiuliza, tunamuoshaje Mtume Muhammad? Je, anujarridu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam min thiyabihi, tumvue nguo Mtume Muhammad? Masahaba wakawa wako katika mshangao mkubwa katika miujiza iliyotokea wakati wa kumuosha Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wale waoshaji walipigwa na usingizi mpaka videvu vyao vikagusa vifua vyao. Baada ya usingizi huo akasikia sauti ikisema, muosheni Mtume katika nguo zake, msimvue nguo Mtume Muhammad.
Walishindwa kuziondoa nguo katika mwili wake kwa sababu ya kumheshimu Mtume Muhammad. Wakati wa kumswalia, tunamswaliaje? Tunawekaje imamu wakati imamu Mtume Muhammad yupo pamoja na kuwa amefariki? Wakasema hapana, kila mtu amswalie kivyake vyake Mtume Muhammad. Ndipo pale tunapokuta katika vitabu vya sira Mtume aliswaliwa bila ya imam, kwa sababu ar-rasulu muhtaramun hayyan wa mayitan, ni imamu hali ya kuwa yupo katika hali ya uhai na ni imamu wakati amefariki. Hii ndiyo heshima inayotakiwa kuonyeshwa kwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Asaliwe Mtume Muhammad.
Mtume Muhammad anajiona yeye sio level, ana level ya kukaa na wale wanajamii wenzake, anajiona yeye sio mtu wa kawaida.
Sallallahu alayhi.
Kalla innal insana la yatgha, huvuka mipaka, an raahu istaghna. Firaun alisemaje? Ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sijaona nyie mna Mungu mwingine tofauti na mimi. Mamlaka yalimfanya akajiona kwamba yuko juu ya wote katika dunia na walioiumba dunia. Arraahu istaghna. Kwa hiyo uzuri, mali, umaarufu, ilmu wakati mwingine. Sasa akawa anazungumza kwa madaha kuonyesha ana ilmu kiasi gani. Pale pale ndipo al-Imam Mutawalli Sha'rawi mwisho wa kongamano akamuuliza, aina dhahaba al-ma'u alladhi ghusila bihi jasadu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yamekwenda wapi maji aliyokoshewa Mtume Muhammad?
Sallallahu alayhi.
Katika soma soma zake hakukumbana nayo hiyo. Akamwambia, naomba muda niende kupitia katika vitabu. Kahangaika kwenye vitabu kakosa. Siku ya tatu usiku anamuota Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi katika njozi, na Mtume anasema, man raani fil manami faqad raani haqa, atakayeniona katika njozi basi kaniona kweli kweli.
Sallallahu alayhi.
Fa inna shaytana la yatamathalu bi. Anamuota Mtume Muhammad amekuja na mtu pembezoni kabeba chemli, akamwambia, ya Rasulullah, imekuwa kheri leo nimekuona, nimeulizwa swali katika kongamano sina majibu. Yamekwenda wapi maji uliokoshewa wewe Mtume Muhammad? Mtume akamwambia yule mwenyekiti wa kongamano, akamwambia atakayekujibu ni huyu aliyebeba chemli. Wewe mbeba chemli mjibu swali lake. Mbeba chemli akamjibu akamwambia kwamba maji aliyokoshewa Mtume yalibadilika yakawa mvuke, ikawa mvua, na kila mahala ambapo tone lilianguka la maji aliyokoshewa Mtume Muhammad patajengwa msikiti. Popote ambapo katika yale matone ya Mtume Muhammad limeanguka katika yale maji aliyokoshewa patajengwa msikiti. Lazima. Akasema, nashukuru sana ya Rasulullah, swali hilo limenisumbua sana. Asubuhi anaenda katika kongamano, anamwambia sasa Al-Imam Mutawalli Sha'rawi, jibu lako nimepata. Ehe, jibu langu ni lipi? Akajibu yale majibu aliyopewa na Mtume Muhammad. Baada ya kujibu, Al-Imam Mutawalli Sha'rawi akamwambia hayo majibu hajakujibu Mtume Muhammad, bal ajabaka sahibul qindil, aliyekujibu ni yule aliyebeba chemli, sio mwenyewe Mtume Muhammad. Yule mwenyekiti wa kongamano akamuuliza Mutawalli Sha'rawi, aliyebeba chemli ni nani? Akamwambia, ana hamilul qindil, mimi ndiye ambaye nimemsindikiza Mtume Muhammad kuja kwako, mimi ndiye nilikuwa mbeba chemli.
Asaliwe Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi. Sallallahu alayhi.
Ukimpenda ukamjaa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, anatembea na wewe kwenda kwa marafiki zake, vipenzi vyake, anatembea na wewe.
Sallallahu alayhi.
Mutawalli Sha'rawi anamwambia ana hamilul qindil, mimi ndiye nilokuwa nimebeba lile nini chemli.
Ndio yale maneno ya al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Sa'id al-Busiri, waman takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu al-usdu fi ajamiha tajmi ahalla ummatahu fi hirzi millatihi kallaythi halla ma'a al-ashbali fi ajami ya akrama al-khalqi ma liman aludhu bihi siwaka inda hululi al-hadith al-amam. Huyu ndiye Mtume Muhammad. Nisiwamalizie muda kwa sababu Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi mambo yake, shamail zake, fadhila zake hazimaliziki. Fa inna fadla rasulillahi sallallahu alayhi wasallama laysa lahu haddun fayu'riba anhu natiqun bifamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.